Boom! Sasa story time na MC Mwokovu. Sasa this guy nilikuwa nikiishi karibu na yeye. This guy alipatana na mshi kwa Facebook, wakaanza kuchat, wakaanza kuchat. Sasa design walikuwa na chat na huyo mshi, ilifika place mjamaa akaamua atataka kwenda kuona huyo mdemu. Guess what? Mdemu alikuwa anakaa Meru na sisi ndio hao tuko Nairobi. Kiambu County by the way, Kiambu County. Sasa mjamaa aliamua ataishia kwenda kuona mshi. Najua sasa mjamaa alikuwa anataka kujieka level iko majuu kidogo hivi. Msi akaamua atachukua gari ya kahaya. Msi akachukua gari ya kahaya, ndo huyo msi ameamua kuishia, akakanyaga gari mpaka Meru, mtu wangu, let me tell you. Huh? Meru ba. But sasa ile before afike pale akiwa Ngovo, wenye mnajua sijui ni Ngovo ama ni Ngovo, akiwa ndo huyo anakaribia Ngovo, msi akaanza kupiga simu, kupiga simu, ile simu ikakuwa iko mteja, lakini jamaa akasema maybe ni network, manake akiongea naye wakati mwingine kuna vile hiyo simu ya huyo demu ilikuwa inafika inakuwa mteja. Do you know huyu mjamaa aliingia, ameingia Meru, ndo huyo ametafuta mahali amedishi, and then kaboom, apiga tena simu. Mzee alipiga simu, akapiga simu, hazichukuliwi, hazichukuliwi. Simu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, dem nani nani, ikafanya ile kitu ya kama ile kitu ya aviator. Demu akazima simu. Demu kuzima simu, jamaa akajua kisha mramba. Sasa saa ngapi? Ishafika saa 1 usiku. Manake huyu jamaa alikuwa anatarajia ataenda atamuona, manake alifika kule tuseme kama saa 8 hivi, alikuwa onana na yule demu alafu arudi. Sijui kama alikuwa na mpango wa kulala ama nini, lakini hivyo ndo kulienda. So jamaa akakaa hivyo kikamramba, gari yenyewe ni ya car hire, hasara hasara, demu hukumuona, umetumia pesa kwa ya safari, mafuta gari, umechukua gari ya car hire na bado hujamuona. If you have 24 hours, fear ladies, fear ladies. Boom!